Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Tunaingia kwenye part 3. Tuijue Force Publique, kikosi kikatili cha Belgium ambacho ndo kilifanya unyama wote ambao tumeuona na tutaendelea kuuona. Nitoe tu shout out kwa Isaac Ramadhan kutoka Qatar, Duncan Gatundu kutoka Kenya, Mandaione kutoka Mbagala rangi tatu, Kenani Gibo kutoka Finland. Huwa natamani pia nitoe shout out kwa ndugu zetu wa kike, lakini sioni sana hapa, kwa hiyo wasije kaona kwamba tunawatenga. Anyway, tuingie kwenye part 3 and as usual, show love is support Fuse, namba ni hii hapo.
Hasa naomba tupitie baadhi ya picha na baadhi ya makala ambazo nimechukua baadhi ya sehemu ili kuchora picha ya taswira. Hapa unaona picha ya mzungu akiwa na mwathirika baada ya kukatwa mkono na kupata ulemavu wa kudumu. Hizi ni baadhi ya picha za waathirika waliokatwa mkono. Yaani kilichokuwa kinatokea ni kwamba Wakongo Wazaire walikuwa wanapewa target kwamba mnatakiwa mlete raba kiasi kadhaa, kokoa kiasi kadhaa na mawese kiasi kadhaa. Msipofikia malengo yale, familia zenu zilikuwa zinakatwa mikono, familia zenu zilikuwa zinabakwa, vijiji vilikuwa vinachomwa, watu walikuwa wanauawa. Na hizi ni baadhi ya picha za ushahidi. Hapo unavyoona kwamba mtu mweusi anatumika kumwadhibu mtu mweusi. Hii ni moja ya picha inaonyesha Wazaire walipokuwa katika kuvuna raba, mpira. Mwanamishonari Mwingereza akiwa na watu wameshika mikono ya Wazaire waliokatwa. Na hii haikuwa ni miaka mingi sana, ilikuwa ni mwaka 1904. Hichi ni kitabu ambacho nashauri watu waende wakasome, Adam Hochschild, King Leopold's Ghost. Hii picha inasikitisha. Kijana akiwa ananyongwa. Huyu kijana ana miaka 7 au 8 ikizidi. Alinyongwa kwa sababu tu kwamba baba yake hakufikia lengo alilowekewa la kuvuna mpira. Kwenye site ya Quora unaweza ukaenda pia ukapata baadhi ya watu ambao wameifanya muhtasari. Mmoja wapo ni Justin Schwartz ambaye ana PhD in Philosophy and Political Science, University of Michigan. Anaelezea ni kwa nini King Leopold wa pili haongelewi kwa ukatili kama anavyoongelewa Stalin na Hitler. Hii mnaweza mkaenda mkaisoma. Hii hapa ni muhtasari ya kilichotokea. Hii ni muhtasari ya kilichofanywa na King Leopold II na wafuasi wake na majeshi yake Kongo. Cha kwanza ni kwamba aliitawala kikoloni Kongo Zaire na kuibadilisha kuwa the Congo Free State. Yaani jina lenyewe ni la kinafiki kwamba Congo Free State, nchi huru ya Kongo. Aliwatumia kikatili wa Kongo kwa ajili ya kazi ya bure. Biashara kuu iliyokuwa inafanyika kutoka Kongo ilikuwa ni raba. Ili kupatikana raba hizo, aliwalazimisha Wazaire kuvuna raba hizi kwenye miti mpaka kwa kiasi kwamba ile raba iliganda kwenye ngozi ya Wazaire. Kisha ile raba au mpira ulioganda kwenye ngozi ulikuwa unakatwa na kisu kutoka kwenye ngozi. Hebu fikiria mtu anachukua kisu anakata ngozi yako. Hii ndo hali waliokuwa wanapitia Wazaire chini ya utawala wa King Leopold II. Wazaire ambao hawakufuata matakwa ya watawala wao, wakoloni wao, walikatwa mikono au familia zao walibakwa au waliuawa au walibakwa then kuuawa au waliuawa. Hebu fikiria aina ya ukatili huu. Hawa wakoloni wao walikusanya mikono yao, kwamba waliwakata mikono na kuikusanya kama trophies. Mpaka kufikia tamati ya ukoloni huu, inakadiriwa takriban Wakongo milioni 10 mpaka 20 walikuwa wameuawa. Yaani hiyo ni takriban ya nusu idadi ya Wakongo. Sehemu ndogo sana ya Wazaire walikuwa wanaongea Kilingala, lakini kutokana na takriban nusu ya Wazaire waliuawa, kwa hiyo Kilingala ndo kikageuka kuwa ndo lugha kuu. Mnaweza pia mkapitia site kama The Philadelphia Tribune na ukaenda ukaangalia makala hii na Michael Coard, King Leopold, Twice the Monster Hitler Was. King Leopold ni mara mbili ya mnyama ambaye Hitler alikuwa. Hii ni makala ambayo nakuachieni, mnaweza mkaenda mkaipitia. Pia makala unaweza ukapitia ni Talk Africana, Force Publique, the brutal army used by Belgian King Leopold II to commit his crimes in Congo.
Force Publique, kikosi kazi cha kikatili kilichotumika na mfalme wa Belgium, Ubelgiji, King Leopold II kutekeleza ukatili wake Kongo. Hebu angalia watoto wadogo wa umri huu wamepewa ulemavu wa kudumu. Haya ni baadhi ya maelezo kwa ufupi. Tulikuwa muda wote tuko katika misitu kwa ajili ya kuvuna mpira. Tulikuwa tunaenda bila chakula. And our women had to give up cultivating the fields and gardens. Na wanawake wetu waliacha kulima na kupalilia mashamba. Then tukakumbwa na baa la njaa. Tulipofeli kufikia lengo na raba tuliokusanya au mpira tuliokusanya ulikuwa chini ya malengo. Wanajeshi walikuja katika miji yetu na kutuua. Wengi walipigwa risasi, baadhi walikatwa masikio na wengine walifungwa kamba shingoni kwao na kuchukuliwa. Mikono iliyokatwa ya Wazaire ilikuwa inakusanywa kama tuzo au vikombe kwa amri ya viongozi wao weupe, kuonesha kwamba risasi walizopewa hazikutumika vibaya. Viongozi hao weupe walikuwa na wasiwasi wafuasi wao huenda wakatumia hizi risasi vibaya kwa kuenda kuwindia wanyama kwa ajili ya michezo au burudani. Kwa hiyo walitoa amri kwamba kwa kila risasi iliyotumika walete mkono kama ushahidi. Ukataji huu na viungo hivi ambao mwisho wa siku vilikuwa vinaoneshwa katika mitaa vilitumika kama pia kuwatisha Wazaire na kuwafanya wafate maelekezo waliokuwa wanapewa na wakoloni wao. The Force Publique Task Force ya King Leopold ya ukatili ilikuwa ni kikosi cha kijeshi. King Leopold II alikianzisha kikosi hichi mwaka 1885 baada ya kuichukua Congo Free State ambayo ni Zaire kama mali yake binafsi. Maafisa wa kikosi hichi Force Publique walikuwa ni wote watu weupe, na waliokuwa wanatumikia chini ya hawa watu weupe walikuwa ni watu weusi waliochanganyika. Hawa watu weusi walikuwa mara nyingi wamechukuliwa kutoka katika makabila ya kijasiri au makabila ya kishujaa kutoka Kongo, Zanzibar. Ndio maana nikauliza kwamba kama kuna mtu anafahamu kwamba kuna baadhi ya Wazanzibar ambao walihusika kwenye historia hii, naomba tuelimishane. Na Hausa Kingdom kutoka West Africa, na wengine walikuwa wametekwa katika uvamizi katika vijiji vyao utotoni mwao na kupelekwa katika mishonari za Roman Catholic ambapo walipewa mafunzo ya kijeshi. Hii ni kitu ambacho kiko very deep. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuifupisha. Najua kuna wana SNS ambao ni wataalamu wa historia. Najua kuna SNS ambao mnaweza mkafanya research. Kama mna chochote cha kuongezea, ongezeeni. Hapa ningependa kuongezea kitu kimoja. Katika research zangu nimepita na kugundua kwamba King Leopold alishirikiana na the Rothschilds na makampuni sio ya Belgium peke yake na mengine ya Marekani. Yeye hakuwahi kukanyaga Kongo, lakini ilikuwa ni mali yake binafsi, alipewa akafanya kila alichokifanya pale. Ina maana kila kilichokuwa kinafanyika kilikuwa kiko chini ya mamlaka yake. Kuna baadhi ya watu wametetea kwamba yeye alitupiwa lawama kwamba hakuhusika, kitu ambacho hakimake sense, kwamba hawa hata wale ambao tuliwataja ambao walikuwa ni malutenant wake wote walikuwa wamechaguliwa na yeye na yeye ndio alikuwa anawasimamia. Hoja ya kwamba King Leopold amesingiziwa na kwamba hakuhusika, hii picha tunaiona hapa inaua mjadala huo. Hawa ni Wakongo ambao walichukuliwa wakapelekwa Belgium as a zoo kwa ajili ya maonesho. Zoo ni sehemu ambayo wanaekaga wanyama waliofungiwa na watu wanaenda kuangalia. So it's exactly the same hapa. Hawa ni Wakongo wamechukua wamepelekwa Ubelgiji, sehemu ambayo alikuwepo mwenyewe King Leopold. So there's no way unaweza ukaniconvince kwamba kilichokuwa kinaendelea ndani ya Belgium, kulikuwa kuna zoo, kulikuwa kuna maonesho ya Wakongo, alafu niambia kwamba King Leopold alikuwa hajui kinachofanyika. Mwana Fuse, tukutane kwenye comment section. It's DJSMA255.
Hii ni mwendelezo wa Fuse. Fuse lengo ni kutufungua akili, kutupa vigezo vya sisi kuweza kutafakari wenyewe na kujiongeza wenyewe na kuweza kuchakatua taarifa na historia ili tuweze kuja kufanya maamuzi sahihi huko siku za mbeleni. Kuna makala mengi ambayo yanakuja, yanachukua muda kuyaandaa, ila yanakuja. Tukae pamoja. Kama hujafollow YouTube channel ya DJSMA255, ingia YouTube, andika DJSMA255, utaiona Fuse by DJ Sma. Follow, bonyeza kikengele ili upate updates zote.
Na just in case unataka kufanya matangazo hapa Fuse, tuma WhatsApp message kwenda 0764124124, elezea kwamba unataka kufanya biashara then tuyajenge. Je, ulikuwa unayajua haya? Tukutane kwenye comment section tujadiliane kwa pamoja. DJ Sma, Fuse, One Love.
Like hii video, inasaidia kufikia watu wengi. Comment hapo, bonyeza kikengele.
Subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. YouTube inaandikwa DJSMA255. Bonyeza notification button ili unapata update kila video inapotoka.
Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by DJ Sma kwa wepesi kutoka social media zote za Fuse by DJ Sma, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link kila Fuse punde DJ Sma anapopost makala yoyote yanayohusiana na DJ Sma, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi. Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, utapata maelekezo. Pia DJ Sma anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la DJSMA255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. Vilevile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa, unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.